Tofauti. Mimi nadhani sina haja sana kujitambulisha sana, ila tu kwa sababu tuko kwenye place. So mimi naitwa Dr. Kumbuka, mtu na kumbukumbu zangu, asali yao, kabali yao, tamu yao, mbabe namba 1, sawa, mji huu hapa huu. Lakini kwa nafasi nyingine mtaijua soon. Ila tu kwenye safu tukua peke yetu, tuwe naye Ton Trees yuko pale. Tunaye MC Bala, mzee wanakuja, yuko hapo, lakini pia tunaye hapa, msishangae jamani mkajua hapa mko na mtu hapa, kuna mtu mzito kwenye huu msafara leo. So tunaye hapa Q Boy, lakini pia tunaye CO wa CMB yuko hapa, nadhani mnamtambua. Na leo bahati nzuri hajavaa pama, mkasema labda kumfahamu huyu ni nani. Leo yuko mwenyewe. Lakini pembeni yangu hapa tunao wawakilishi kutoka Window. So mzee baba yuko hapa kuhakikisha kwamba setup yetu iko vizuri kabisa. Nadhani mnaziona Window za kutosha hapo kwamba sisi hatuna shughuli ndogo. Na mpaka tumewaita nyinyi basi ni kitu ambacho kipo kwenye misingi na taratibu kile ambacho tumekikusudia kukifanya jioni ya leo. Lakini hapo mwisho kabisa tunaye mzee Moni. Nadhani mnamuelewa Moni. Miwani tatizo je, unaweza kushangaa sikujue. Unaona? Nadhani kisema Moni mnamuelewa jamaa. Namna mtu asimuelewa Moni kama msanii. So mtu ambaye anamkubali, mtu ambaye tunamappreciate. So ndio maana tukasema kwamba hii ni familia moja. Watu ambao tuna support, watu ambao tunaishi kwa kusaidiana, watu ambao tunajengana kwenye misingi kama vijana wote ambao tuna haso kwenye maisha ya sasa hivi. Huenda labda mtajiuliza lengo na mazumuni la kuwaita hapa siku ya leo ni nini? Lakini kabla yote kwanza kujua kwenye lengo, tuwashukuru pia Window. Natumaini kwamba wao kwa yale ambayo tumeelezwa kwa uchache wetu, kwa yale machache yetu walitupokea na wakasema hapana, lazima tushiriki na nyinyi, lazima tujoin na nyinyi. Kwa hiyo tunawashukuru sana Window. Makofi mengi sana kwa Window. Mungu awabariki sana. Muwe na sisi kwenye hili na mengine pia yanayokuja. Nia na madhumuni ya kuiteni hapa ni kushukuru. Kushukuru na lakini pia ni kuwa kama vile sherehe kwetu kwa kile kidogo ambacho kilikuwepo, kwamba tangu kuanzishwa kwa CMB sasa yapata miaka mitatu. Tukakaa uongozi wa CMB, naona Kati Master Basha Shop wakakaa hapa kwa kuongea, wakaorganize hapana. Tunarudishaje fadhila kwa mashabiki, kwa wateja wetu ambao wao wameweza kutusupport tangu pale tulipoanza. Haikuwa kazi rahisi mpaka leo tumesimama hapa na mpaka baadaye tunaenda kufungua VIP. Unaona? Kwa hiyo mkao kwa kula waandishi kwamba baadaye tuna tukio la VIP humu ndani. Ilikuwa kazi ngumu sana, tulipitia mabonde, milima, unaona vizuri, lakini tulisimama. Si kama sisi tuliko hapa matajiri sana, hapana, ni watu ambao wao wateja wetu ambao sisi tuwarudishia shukrani kwa miaka mitatu hii, ni watu ambao wamefanya sisi tuwepo hapa leo. Unaona, kukusanya kundi zima la vijana chini, kudiscuss nao, kufocus nao kwenye maisha. Kwa kwetu ni kitu kikubwa sana, tukasema hapana, tusiwaache tu wateja wetu hivi hivi, hata pia mashabiki pia wanatusupport, kwa sababu tunaamini kuna mwingine pia anapenda kujoin na sisi lakini yuko mbali, labda nchi za nje, yuko mkoani, lakini kupitia kile ambacho anafanya na anajua kwamba CMB wanafanya kazi nzuri, tukasema hapana, lazima tuwashukuru na kuwasupport. Sitaki kuongea sana kwa sababu CO yupo hapa. Nitamkaribisha CO atueleze kwa kina na kina kirefu zaidi kwa nyinyi waandishi wa habari, na tumsikilize CO. Karibu sana bwana Cutting Master.
Asante sana brother. Habari zenu ndugu zangu. Bwana, kwa jina naitwa Rijai, ndio mmiliki halali wa Cutting Master. Ni kijana mtafutaji, sio tajiri. Ndio maana hata tulivyoitana pia tumeitana kiungwana. Jamani ndugu zangu, naombeni support yenu. Natambua uwepo wenu waandishi wa habari, kwa sababu ndio watu mlioni support miaka yote mitatu mpaka leo nilipofika hapa. Niseme kwanza asante sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo. Asante pia Mwenyezi Mungu kwa kunifanya mimi kuwa special mpaka mmeweza kuja hapa leo hii tunaongea na mimi. Mimi ni mtu wa kawaida, mimi ni kinyozi tu wa kawaida. Kinyozi waga anachukuliwa mtu wa kawaida, lakini leo hii nimepata thamani yangu, nimepata kile nilichokipigania ndani ya miaka mitatu. Nashukuru sana, niseme Mwenyezi Mungu asante sana Mwenyezi Mungu. Pia asante sana familia nzima ya Cutting Master Family, ambaye Cutting Master Family ni nyinyi na hawa wote ambao tunawahudumia. So niseme asanteni sana. Cha kwanza, sababu ya kuwaita nyinyi hapa ni moja tu, kuwashukuru wanafamilia wangu wa Cutting Master kwa kuniwezesha kunifikisha mpaka hapa nilipo leo. Pia tunaenda kuongeza huduma. Kwa nini tunaenda kuongeza huduma? Kwa sababu kuna aina ya watu tulikuwa hatuwapati.
Kwa sababu ya mazingira yetu, kwa sababu sisi ni vijana. Sisi hatukuwahi kuwa na pesa wala hatuna pesa, ila tunafanya vitu vikubwa vinavyoenda kwa sababu tunafanya kazi nzuri, kwa sababu kazi tunayofanya pia tunaipenda. Kwa hiyo tukajikuta kwamba tupo kwenye eneo fulani ambalo kuna baadhi ya watu tutakuwa tunawatenga, tukaona tuwafungulie kitu kinaitwa VIP. VIP ni popote pale penye private. Huenda ikawa hatujakamilika sana, lakini naamini mtu anaingia VIP ata enjoy. Kwa nini tumeweka VIP? Tumeweka VIP kwa sababu tuna target, kuna baadhi ya watu pia waje kwetu. Kuna wasanii kibao tunawakosa, bana master bana, mimi natamani kuja ofisini kwako, lakini huwa kunakuwa kuna watu wengi, watu mashuhuri wengi, mawaziri, unakuta wabunge, mtu anakudm habari bana, mimi nataka kuja ofisini kwako, lakini kuna VIP? Hapana. Nikasema basi ipo haja ya kuwa na VIP. Napoambia hivi, yani hapa nimekonda, tusidanganyane, kwa sababu kusubutu kufanya sio kitu kidogo. Sio kila mmoja anaweza kusubutu kufanya. Wengi huwa wanajaribu kufanya, lakini mimi huwa ni mtu ambaye kila siku silali usiku. Ukinikuta mimi saa 11 ukinipigia simu utashangaa nimepokea simu. Mimi saa 2 ndo nalala. Kwa hiyo nimejikuta nimejinyima sana, nimejibana sana, nimekosesha upendo kwenye familia yangu ili mradi nifike mahali hapa ambapo nilipo sasa. Hichi ambacho nilichokuwa nakipigania miaka yote nafikiri leo at least kwa asilimia kadhaa kimekamilika. Nimefungua VIP, naenda kuizindua VIP. VIP ya Cutting Master. Lakini pia bwana, tulijaribu kwenda baadhi ya sehemu kwenda kutafuta angalau kwenda kupunguza gharama, kwa sababu hatuwezi kufanya peke yetu. Windhoek Tanzania wakaona watufadhili. Mimi waga naitaga mdhamini, tunakunywa bia ya mdhamini, bia ilopanda ndege. So Windhoek wakasema bana, tutakusaidia kukusupport kwa sababu ni kijana na sisi huwa tunawapambania vijana, tunawasupport vijana.
From Namibia? Namibia? Namibia from?
So wamenisaidia kwa kunipa backup kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu nisingeweza peke yangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, Windhoek walinielewa, wakaona wanafaa kufanya kazi na mimi kwa sababu na vision kubwa, tumefanya nao kazi. Niseme neno moja kwa sababu mimi sio msemaji. Leo na surprise kubwa sana, na ndiyo sababu kubwa, yaani na mambo zaidi ya matatu manne, lakini mimi nitakuwa sio msemaji sana kwa sababu ambaye ameandaliwa rasmi kwa sababu ya kuwa msemaji. Mwanafamilia wangu huyu, kumbuka kuanzia leo na siku zingine na siku zingine, mwandishi wa habari ukiwa usiogope kumhoji kuhusu Cutting Master kwa sababu yupo kwa ajili ya Cutting Master. Yeye ni msemaji wa Cutting Master.
Wow, good.
Yeah. Huyu ndiye atakuwa msemaji wa Cutting Master kuanzia leo na siku zingine zijazo zote. Ni mwanafamilia tayari yupo under Cutting Master. Mengi tutayajua mbeleni kwa sababu mnamjua roporopo, ataropoka tu mwenyewe. Wala pia na furaha sana leo mnamuona alipo pembeni yangu hapa. Wengi mnamfahamu, anaitwa Q-Boy. Alikuwa ni kinyozi na alikuwa anamvisha
Designer.
alikuwa designer wa msanii mkubwa Afrika, Bwana Diamond Platnumz. Ni kitu kikubwa sana leo hii nipo naye pembeni yangu hapa. Ni kama ndoto.
Mtu mzito huyo.
Ni ndoto kwangu. Mimi kila mtu anayekutana naye kwangu mimi ni ndoto. Hata wewe mwandishi wa habari unapeleka habari za watu ni ndoto kwangu kukutana na wewe. Huyu jamaa nasema sasa kuanzia leo namtambulisha kama kinyozi mpya wa Cutting Master Barbershop, au sio?
Master Farm for sure.
Kwa nini namtambulisha kama kinyozi mpya wa Cutting Master? Simtambulishi tu kama kinyozi. Ni kinyozi atakayekuwa naye VIP. Kwa hiyo kwa mtu atakayehitaji huduma ya Q-Boy ataipatia VIP. Au sio bwana? Design kama Q-Boy, nilikaa chini nikawaza sana. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kusupport vijana, kwa sababu mimi pia ni kijana. Licha kwamba ni kijana, ni kijana wa kimaskini. Ni kijana ambaye nimetoka mimi nishakula ugali na mchicha. Mchicha wa kuchemsha, mimi nishakula ugali na uji. Kwamba naelewa mazingira sisi vijana. Nishaishi maisha mtaani, najua mtaa ulivyo. Lakini nikasema kwa nini Q-Boy alikuwa anamnyoa damu? Kwa nini mimi asije? Kwani nikimwambia huyu aje kufanya kazi na mimi atashindwa? Akaona hapana, ipo sababu. Nikamtafuta bwana Q-Boy, Tukazungumza ya kwetu ya kuzungumza, maana ilikuwa ni siri, hata mikataba yetu pia haitakiwi muijue, lakini tu kwamba kiuhalisia tu kwamba huyu jamaa tupo naye ni mwanafamilia wetu kuanzia sasa, na si anatambulika kama mwanafamilia, ni kinyozi atakaye kuwepo yuko VIP.
Anatambulika.
Na furaha sana kwa sababu pia ni moja kati ya watu ambao wanafanya mziki, na mimi pia na support mziki wa Bongo. Ukiangalia hata kwenye clip zangu huwa napandisha sana miziki ya Bongo na inalia, vijana wengi ni mwasupport na wameenda. Kina Tony Trees pia ni mtu ambaye nimemsupport kwa nguvu kubwa sana, na wengine wengi tu, kina Platform wengi sana, kina Mabantu ni wadogo zangu, ni watu ambao tunaishi nao vizuri toka miaka hiyo. Kwa hiyo design kama vile ukija ukiangalia katika maisha ya kawaida ni mtu ambaye anasupport muziki kwa namna moja au nyingine. Huyu tutakuwepo naye under Cutting Master kuanzia leo na siku zingine. Ninazidi kutoa ajira kwa vijana, kwa mtu yoyote mwenye vision ambaye anahisi kwamba anaweza akanishauri kitu tufanye kitu. Hatuna pesa, lakini tuna uwezo wa kuitengeneza mawazo yetu yakawa pesa.
Of course.
Sasa wakati tunatengeneza mawazo yetu kuwa pesa, tuitengenezee mazingira kijana yoyote ambaye anahisi kwamba bana, nikimpelekea master hichi kitu kitakuwa babu kubwa. Yako ni kitu kikubwa ambacho tulichokifanya sasa. Naombeni mimi nisiwe muongeaji sana kwa sababu pia sijazoea kuongea. Mwenyezi alivyo, mimi ni mang'ati, sijui kuongea kabisa.
Unajua mkuki tu na kuchunga.
Kabisa.
Huyo alikuwa ndio mkurugenzi useme au CEO wa B Family, na nadhani maneno yake ya waandishi wa habari na watu wengine ambao mko hapo familia mmemsikia vizuri, kwamba siku ya leo tumemtambulisha, ukiachana na vitu ambavyo tufanya VIP na VIP yetu ya kisasa. Bahati nzuri mkitoka hapa mtapata nafasi, japokuwa mafundi wanamalizia, lakini watu ambao hatubahatishi, hatuna maneno kade bila vanga, tunasema maneno kwa vitendo. Neno limefika kwangu, basi hakunaga shughuli ndogo. Neno limefika kwa mwenyewe, ili halina shughuli ndogo. Kwa hiyo ninaamini kwa haya machache ambayo tumeandaa, na sio hicho kiachia VIP, kuna sehemu hapo ya kucha, tuna sehemu ya perfume ndani, tuna sehemu ya nguo, unaona vizuri, boutique itakuwa hapo ndani. Kwa maana tunategemea wale madada. Sisi kama CMB target yetu piskali, wadada wakali, unaona vizuri. Watu wanakuja wa kiume wanakuja hivi kutokana kwamba kulingana na zile kazi zetu tunavyosema nzuri, watu wana mtu.